Kwa kile ambacho wanatoa lawama mashabiki wa Simba kwamba Hersi ana plani ya kuichafua klabu ya Simba, kwa nini asitumie nchi kama Kongo?
Mm.
Tunaona nchi kama Kongo klabu zinapata changamoto kubwa, mpaka unaona kabisa kama timu inataka kuanguka na vitu vingine kama hivyo. Niambie kwa upande wako kile ambacho wanakizungumza mashabiki kina uhai au tumwache Hersi according to alivyokuwa analiwakilisha soka la Tanzania na Afrika na kutoa mfano kwa klabu ya Simba ambayo ni kweli kwa sasa hivi inapitia changamoto za uongozi?
Mm. Kwanza tuwafahamishe watazamaji hiyo FIFA nini?
FIFA Football Summit.
FIFA Football Summit ni maana yake ni nini? Hii ni summit ambayo mara ya kwanza kabisa ilifanyika Marekani mwezi wa Julai. Julai ni mwezi wa saba mwaka huu.
Mwaka jana. Mwaka huu Julai.
Yeah. Na hii summit ni kwa ajili ya ilikutanisha tunasema executive, yani wale viongozi wakubwa wa vilabu, expertise, tuseme ni wataalamu, stakeholders. Stakeholders ni nani?
Tunasema ni kama washikadau au
Washikadau, Wadau. Wadau, wachezaji wa zamani, viongozi wa mpira wa zamani. Na kwa hiyo summit ilionyesha watu wote, lengo lake kubwa ni kuleta nini tunasema ile awareness, lakini kusaidia mpira kutoka kwenye hatua moja kuja hatua nyingine. Kwa mimi nilichoona especially ni kwa nchi zetu hizo ambazo zinaendelea, kwa sababu wenzetu Ulaya tayari washapiga hatua kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo hiyo ndo short summary ya hiyo summit.
Ya FIFA Football Summit, yeah.
Ya, kwa hiyo kuna wazungumzaji wengi ambao walialikwa kwenda kuzungumza na kila mtu atoe maoni yake.
Of course kila mtu alipewa kipengele ambacho walikuwa wanaona anafiti kwenye kufanya presentation.
Yeah. Kama alivyozungumza Maila pale mwanzo.
Yeah, kabisa.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu wa haraka haraka sioni kama kuna kosa lolote ambalo engineer lilifanya kutumia hizo picha. Umeelewa? Kwanza niseme hakuna uongozi ambao umekamilika. Umeelewa? Yaani hakuna uongozi ambao umekamilika.
Yeah.
Kila uongozi una nini? Una changamoto zake, lakini tunasema una weakness na una strengths zake, si ndio hivyo?
Kabisa. Yeah.
Sometimes unaweza kuona labda msione mapungufu ya uongozi kwa sababu timu inafanyaje? Ina perform vizuri. Lakini you never know au kitu gani kinaendelea huko ndani. Kwa hiyo mimi engineer kutumia hizo picha au video kwangu mimi sijaona kama ni dhambi, kwa sababu ni mfano halisi, ni mfano ambao upo sasa hivi ambao unaendelea, kwa sababu
Na Simba wanapitia hiyo changamoto kama ambavyo amezungumza pia.
unajua kwa ni rahisi sana kutumia mfano kwenye vile vilabu ambavyo vinaongozwa na wanachama.